Mikakati ya kuendeleza hii ni biashara au maendeleo ya timu kwa kulipia ada, tumeweka mikakati kwamba sisi tumekuwa kama timu moja, huwa tunasaidiana mara nyingi. Unaona, tumepanga kwamba tutapokuwa tumeshafungua tawi letu tayari ni timu moja, huwa tunajiwekea vikao kwamba kila mwanachama awe anawakilisha shilingi angalau 2,000 kwenye vikao vya chama, ili mradi inapofikia pale kwenye kulipia huwa tunazitumia zile tunawalipia wanachama tawi la nani, tofali la ubingwa, ili timu yetu izidi kusonga mbele, furaha yetu iendelee. Hiyo ndo hamasa. Vingineyo kuna mengi pia tumeyapanga kwamba tutakapomaliza kuzindua, maana sasa hivi ni mikakati mingi, kuna mambo mengi yanahitaji pia pesa. Tutakapomaliza hapo hapo, hata kuna habari viongozi wetu wameambia kuna mikopo pia inaweza kupatikana halmashauri nini, tunaweza kukopa hata gari tufanyie kama ndo biashara ya hili tawi letu, tuzidi kusonga mbele. Hata tunapopata safari hizi za kwenda kwenye kushabikia timu yetu inapocheza sehemu, huwa zile gari zipate kutusaidia, tufanye hivyo, na ikiwa inafanya kazi pesa pia zinakuwa zinaingia zile faida. Ina maana unaposikia hata hapa tupo katika hii chama kulipia kadi, kuna wanachama wengine pia tumesaidiana tu wenyewe, tulikuwa tunakusanya kidogo kidogo, mwisho wa siku zikatimia 100, tukaenda makao makuu tumeleta kadi za 100. Msaada ni kulipia tofali la ubingwa pia ni msaada, ina maana tunaongezea mtaji ili timu yetu inazidi kusonga mbele. Na ndio maana tupo kwenye mikakati lazima kwamba kila mwanachama alipie tofali la ubingwa. Hii pia ni msaada mkubwa. Kule pia katika yale mapato wanachama ndio wanaohitajika, yale mapato yafanyaje yaongezeke kutokana na kulipia tofali la ubingwa. Ushauri wangu ni kwamba wanachama tusiwe wa kushangilia tu kwenye mabanda, kufurahia vile timu imefanya vizuri, tunafurahi. Furaha ile inatokana na sisi pia tunavyoongezea kulipia tofali la ubingwa, ndio tunapo timu inavyozidi kufanya vizuri. Sasa mashabiki na waomba tarehe 2 waje wajiandikishe wawe wanachama.
Swala la kualika mahasimu wetu, niseme si mahasimu, ni watani wetu wa jadi. Kiukweli tutawaalika kwa sababu lazima wajifunze, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa. Yanga ni klabu kubwa, na hili tawi tunataka tuwaonyeshe kwamba matawi yanakuwaje na umuhimu wa wanachama kwenye matawi kwenye klabu. Kwa sababu klabu yoyote ili iwe imara, iwe bora, inajengwa na wanachama. Kama unavyoona Young Africans ni klabu ambayo inamilikiwa na wanachama, ni klabu ya wanachama. Kwa hiyo sisi kama tawi la Yanga Mboga Msoga tumewaalika, tumewaandikia barua kabisa, tumewaalika waje wajifunze, waje waone namna gani wanachama wa klabu husika wanakuwa na nguvu kwa kiasi gani kwenye klabu yao. Nadhani sisi hapa tawi la Yanga Mboga Msoga utakuwa ni mfano bora, ni mfano bora kwa watani zetu Simba. Tumewaalika waje washuhudie, na sisi pia tumefanya jambo kubwa. Labda niseme tu kitu kimoja. Kiukweli klabu ya Yanga inagusa maisha moja kwa moja ya wanachama wake na mashabiki wake, kwa sababu inafikia hatua mtu anaipenda Yanga kiasi kwamba matokeo ambayo anayoyapata mabaya kwenye timu, mtu anaumia sana. Wengine inafikia mpaka wanazimia, wengine wanapoteza uhai kwa ajili ya mapenzi na klabu yao. Kwa hiyo niseme tu mashabiki ambao hawana kadi za wanachama, mimi niwaambie hii ndio fursa sasa imekuja. Nadhani tarehe 2 kuna jambo kubwa, jambo kubwa, waje wakate kadi za wanachama.
Tuchangie klabu yetu ili iwe na mafanikio zaidi, iwe na mafanikio zaidi, kwa sababu klabu inajengwa na wanachama. Lipa tofali la ubingwa ili klabu iwe na nguvu ya kiuchumi, ili tuweze kuendelea kupata furaha. Tuna furaha sasa hivi, nadhani mtani kapasuka, nadhani tumepiga mara 6 mfululizo, wanaumia. Hii furaha yote itatokana na nini? Inatokana na nguvu ya wanachama. Wanachama wanalipa ada zao, klabu inapata mapato, inasajili vizuri, Ndio tunavyotaka ili furaha iendelee. Basi mimi na imani wanachama wa tawi hili la Yanga Mboga Msoga tuendelee kulipa tofali la ubingwa ili tuendelee kuimarisha uchumi wa klabu yetu. Mashabiki ambao hawana kadi, basi fursa ndio hii ambayo watakiwa waitumie, waitumie fursa hii kukata kadi wawe wanachama ili waendelee kuisupport klabu yao.